Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad. Leo tuko Jumamosi, siku ya Arafa. Siku hii ya Arafa ni siku ya ibada, saumu na kumwomba dua Mwenyezi Mungu. Watu wako katika mlima wa Arafa na bonde la Arafa wakimlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo watu watakwenda Muzdalifa, watakaa pale Muzdalifa, watamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wataswali magharibi na lisha pale, alafu baadaye watajielekeza baada ya alfajiri kusali pale, wataenda Mina. Hapo Mina siku ya kesho, ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mengi, kuna tawafu na watu ambao hawakwenda Maka na wale wa Maka, kuna ibada kubwa ya kuchinja ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alichinja siku ya Idi kubwa. Kesho Jumapili, siku ya Jumapili ni siku ya Idi, siku ambayo watu watachinja na kugawa nyama. Utoe kwa ajili ya fakiri, umpe Muislamu na sio kuwa Muislamu. Uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, umpe fakiri na yule mwenye kuhitajia. Na mtu anapotoa sadaka aitoe kwa adabu na kwa njia iliyokuwa nzuri, sio njia ya kumdhalilisha ule ambaye unayempa sadaka. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alimchinja kondoo ambaye ametimiza pembe zake mbili nzuri, akawa na mwili wake mzuri. Alimchinja. Baada ya kumchinja akala nyumbani na akaitoa sadaka. Na hivyo Mtume aliwakuta maswahaba wamechinja, akawauliza, je, mmekwisha mpa sadaka jirani yetu Myahudi? Wakasema hapana. Mtume akasema mpelekeeni. Kwa hiyo kichinjwa hichi kichinjwa Waislamu anapewa Muislamu na asiokuwa Muislamu. Tupendane, tushikamane. Yasikilizeni haya maneno ambayo yamesema Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal anasema swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ufuturu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na utende mema. Tufanye mema siku ya kesho, sio siku ya maasi. Tufurahi, tule nyama kwa wingi, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tutoe takbira kwa wingi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Nikikwambia haya na laasiri hii imeingia, Waislamu wakiitwa kumwabudu Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.